Hilo watu wote kwa jina la Yesu wanaokolewa, wanasamehewa kwa jina.
Msikilizaji, ninakukaribisha kwenye kipindi cha Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, kinacholetwa kwako naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parishi ya Kiluvya kwa Komba. Na sasa yupo tayari kuendelea na mafundisho ya neno la Mungu kuhusu vita vya kiroho. Karibu ungane naye kwa lisali moja lililotengwa kwa ajili yako. Karibu msikilizaji.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Naitwa Mchungaji Raphael Joshua, Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parishi ya Kiluvya kwa Komba. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Rafiki zangu, ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ndugu zangu, rafiki zangu, washirika wazuri wa kipindi cha Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Karibu kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi cha lisali moja hewani, kipindi cha Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, kipindi cha kujifunza namna ya kupigana vita vya kiroho, kipindi kinachotuelimisha na kutufundisha namna ya kukabiliana na mapito na majaribu na ugumu ambao tunakutana nao katika maisha ya kawaida na ya kiroho. Naomba nimshukuru Mungu ninapoanza kipindi hiki kizuri na hasa siku ya leo. Bwana wetu, Mungu wetu, Baba yetu Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru Mungu kwa rehema na upendo wako mkuu. Umetulinda hata kutufikisha siku ya leo tena jioni njema hii, ili tuweze kusikia kile ambacho moyo wako wapenda kukifunua kwetu. Sifa zote, heshima na utukufu na kurudishia, ubaki kuwa Mungu na sisi kondoo wa malisho yako, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Ninayo furaha na ninadiriki kusema ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mfundisho lililopita, somo zuri lililopita, mjue adui aliyesimama katika kivuko chako. Ninaamini wale wanafunzi wafuatiliaji umefaidika vya kutosha, na Bwana bado anayo mambo mengi ya kusema na sisi. Hata hivi jioni naposikika sauti hii unayoisikia, usisikilize ukifikiri nimeleta yale yale ya jana na ya juzi. Hapana, Mungu amenipa kitu kipya ambacho tutakuwa tunajifunza katika wiki hizi mbili au tatu. Bwana aweze kusema na wewe. Mwambie Roho Mtakatifu, usinipite, usinipite Mwokozi, usinipite. Utakapokuwa unazuru wengine, nami usinipite. Sikiliza mtumishi wa Mungu, nimekuja na somo jipya linaloitwa Siri ya Nguvu za Mwanadamu. Siri ya nguvu za mwanadamu. Kila kiumbe kilichoumbwa na Mungu hapa duniani kina nguvu ambazo zinakisaidia kiweze kuishi na kupata nafuu fulani ya maisha katika uhai wa hicho kiumbe. Hata sisimizi wana nguvu wanayoweza kuitumia, wanayo sumu, wanaweza kukung'ata, wana midomo migumu, wanaweza kukung'ata kwa ajili ya kujihami, kuwasaidia namna ya kuishi hapa duniani. Kwa hiyo kila kiumbe kina nguvu, lakini katika nguvu za viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu ambavyo viko hapa duniani, hakuna kiumbe chochote kinachoweza kushindana na nguvu iliyoko ndani ya mwanadamu. Sasa basi, Mungu ameniambia nikufundishe siri ya nguvu za mwanadamu. Ni nini? Kwa nini? Zinatoka wapi? Na sababu kubwa ya Mungu kuziweka nguvu nyingi ndani ya mwanadamu kuliko viumbe vingine wote ni nini hasa? Lengo, kusudi ni nini hasa hata Mungu akautoa muda wake mwingi kumtengeneza kiumbe anaitwa mwanadamu? Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Nakupenda na Bwana akusaidie haya ambayo nakufundisha kwa njia ya redio Upendo na redio Wapo. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Ni jambo jema na la ajabu mno kwa wale ambao watalipokea na wale walio waaminifu kuchukua hatua na kulitendea kazi. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Hakuna kiumbe ambacho kiliumbwa ambacho hakina nguvu inayoweza kukisaidia namna ya kuishi. Hata kuku ana midomo, lakini pia ana manyoya. Mdomo wa kuku ni mgumu kwa sababu tu hiyo ndiyo nguvu yake ya kupambana na maadui.
Sikiliza, na makucha yake ya vidole ni yana kazi nyingi, ni nguvu ya kufanya aweze kuparua chini na kuokota wadudu na kula na kushiba. Kwa hiyo kila kiumbe Mungu amekitengenezea mfumo unaokisaidia kuishi hapa duniani, na hiyo tunasema ni nguvu. Sasa sikiliza nikufundishe kitu hiki. Mwanadamu ana nguvu ambazo ziko ndani yake aliumbwa nazo, na ni kwa sababu maalum. Sikiliza, somo hili ni maalum kwa ajili ya kumpa ufahamu kila mwanadamu anayeishi hapa duniani chini ya jua, ambaye atabahatika kulisikiliza somo hili. Linaweza kuwa faida kubwa sana kwenye maisha yake, hata baki kama alivyo. Na hakika ninakuhakikishia hilo. Sikufundishi dini, sikufundishi dhehebu, na kufundisha neno la Mungu ambalo ni chakula cha roho zetu. Kwa hiyo yoyote atakayesikiliza ujumbe huu na kupata ufahamu huu hatabaki kama alivyo, na litamsaidia kujua siri ya nguvu zake katika maisha anayoishi hapa duniani. Mwanadamu si kiumbe duni kama watu wanavyodhani, lakini kuna hali fulani ambayo ndiyo imesababisha tuwe hivi kama tulivyo. Lakini sikiliza nikwambie, iko siri ya nguvu za Mungu ambazo ameziwekeza Mungu kwa mwanadamu. Na hii ilikuwa ni kwa makusudi tu ili aweze kujipatia utukufu na heshima hapa duniani, kwa sababu vitakuwepo viumbe vinavyomtambulisha kwamba yuko Mungu. Amevifanyia kitu, ameweka alama juu ya maisha yao, na wao hawataacha kumtukuza siku zote za maisha ambayo wataishi vizazi na vizazi. Sikiliza nikupe habari njema hii, habari ya ushindi, kwa sababu sikuleta udhaifu. Lakini hebu fikiri, mtu anapotokea na kukwambia una nguvu ambazo unapaswa kujua siri ya hizo nguvu. Kwanza tunaposema siri ya nguvu, maana yake sababu ya wewe kuwa na nguvu, chanzo cha nguvu zako, ukomo wa nguvu zako, tabia ya nguvu zako. Kuna vitu vingi ambavyo viko ndani yake. Tabia ya nguvu za mwanadamu sio tabia ya nguvu za wanyama, ng'ombe na punda na wanyama wengine. Hakuna kiumbe kinaweza kushindana na mwanadamu. Mungu amemuumbia mwanadamu nguvu ya kumfanya aishi arelax. Sikiliza, wanadamu walio wengi wanajijua kuwa wao ni wanadamu tu, lakini hawajui uwezo na nguvu zao ambazo Mungu amewaumba wakiwa nazo ndani yao. Kwa hiyo wanaishi katika maisha ya kinyonge, maisha ya kutokuwa na tumaini, maisha ya kusononeka, maisha ya kulia, maisha ya kuhuzunika. Lakini unajua, kwa sababu sasa Ibilisi anajua thamani yetu, anajua vitu vilivyomo ndani yetu havipatikani kwa wanyama wengine wote. Baadhi ya vitu havipatikani kwa wanyama wengine. Kwa nini? Kwa sababu alituumba kwa ubora na uzuri kwa sababu yake. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12, Biblia inasema kitu kizuri mno. Anasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa nguvu za Mungu zinatekwa na wenye nguvu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Hey, ngoja nisome Mathayo 11:12. Anasema hivi: tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka. Biblia inapozungumza juu ya nguvu ya kuuteka ufalme wa Mungu, inaanza kutofautisha nguvu ya kawaida ya ugali ya kula na kunywa, na hii inayozungumza ni nguvu ambayo yenyewe asili yake si kibinadamu, asili yake ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unaona, anaposema kuuteka ufalme wa Mungu, anaanza kuzungumza nguvu ya rohoni. Maana mwanadamu anaishi katika utatu wa nguvu: nguvu ya rohoni ambazo Roho Mtakatifu na utu wa ndani ya mtu. Lakini nguvu aina ya pili au kundi la pili ni ile nguvu ya mwili ya kubeba lumbesa na magunia mazito. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Lakini nguvu aina ya tatu ni nguvu ya nafsi ya mtu ambayo ina misingi ya kuisimamisha imani ya mtu. Kuna wanadamu wanaishi hapa duniani tu, Lakini hawajui hata ile siri ya zile nguvu ambazo Mungu ameziweka ndani yao. Sio nguvu hizi za kubeba ugali lumbesa, no. Kuna nguvu ambayo haionekani kwa macho ya nyama, lakini inawezesha nguvu za nje, inawezesha nguvu ambazo zinaonekana wazi wazi. Sikia, ukifahamu siri ya kitu ulicho ndani yako, kwanza utakitunza, lakini kitadumu kwa sababu unaijua siri. Na kuijua siri manake hutapenda hata siku moja mtu aishi nje ya ile siri inayompa nguvu. Hii ndio uzuri wa somo hili. Shetani anaposhambulia maisha ya mtu, haja yake sio fedha wala sio afya yake tu, no. Hupigana na mwanadamu ili kuharibu ule uwezo na mamlaka aliyopewa na Mungu tangu siku ile alipoumbwa. Ili kuharibu uwezo na nguvu zako wewe, shetani anatumia mbinu nyingi sana kukupata. Kwa hiyo shetani hupigana na mwanadamu ili kuharibu zile nguvu na uwezo zinazomtofautisha mwanadamu na viumbe wengine. Hii ni siri, tunasema siri ya nguvu. Waamuzi sura ya 16. Sikiliza, Ibilisi anaposhambulia maisha ya mtu huwa hatafuti mtu, anatafuta siri ya nguvu, kwa sababu hawezi kukushinda ikiwa nguvu zako ziko timilifu. Nguvu ya mwanadamu imegawanyika katika makundi yale matatu tumesema: nguvu za rohoni, nguvu za nafsi, yani nguvu za kiakili, na nguvu za ugali za mwili. Haleluya. Sikiliza. Lakini sasa nataka nizungumze habari ya nguvu ya mwanadamu, siri. Ibilisi anapokushambulia huwa target ya Ibilisi kwanza ni kukudhoofisha kwenye eneo la nguvu. Sasa mtu anaweza kujiuliza, hivi mchungaji anaongea sasa, kwani anadhoofishaje wakati mimi nakula ugali na shiba na niko vizuri? No, nguvu ya mwanadamu inasaidiwa na akili yake na utu wake wa ndani ili kumtofautisha na watu wengine. Sasa sikiliza, unaweza ukawa na nguvu za kawaida za kubebea mbesa mchanga na vitu vizito, hiyo ni sawa, haina ubaya. Lakini sikia, kuna ile nguvu ambayo inaweza kuleta na vitu vingine ambavyo yamkini visingekuja kwa mtu aliye dhaifu. Ni nguvu ya ajabu sana. Kwa hiyo Ibilisi huwa hamtafuti mtu kwanza, anatafuta kwanza siri ya nguvu zake. Ngoja nikusomea habari za huyu Samson. Labda umewahi kusoma ukapita tu haraka haraka na hukupata kitu. Sikiliza. Naomba nipe masikio sana kwenye hiki kipindi, kwa sababu nina vitu muhimu sana vitakavyokusaidia kwenye maisha yako. Maana ninazungumza juu ya utu wa mtu na maisha ya mtu, uhusiano wa mtu na Mungu wake, bila kujali dini. Na mimi sizungumzi mambo ya dini, alafu sipendi kuyaongelea mambo ya dini. Naomba nipe masikio yako kwa sababu nina kitu kizuri sana. Mwanadamu ametofautishwa na viumbe wengine wote. Hii ni siri kubwa. Kwa maana nyingine basi, ana nguvu ambayo viumbe wengine hawana. Sasa Ibilisi akitaka kushikilia maisha ya mtu ili uwe mtumwa, huwezi kuwa mtumwa kinyume na nguvu za uwezo wako. Lakini pia huwezi kuwa mtawala na mmiliki zaidi ya nguvu ulizo nazo ndani. Hapa kitabu cha Waamuzi sura ya 16. Waamuzi sura ya 16. Some mistari michache mizuri sana. Mstari kuanzia wa 4 mpaka wa 6, alafu nitalukaluka. Mstari wa 4 anasema hivi: ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke. Huyu ni Samson anazungumza hapa. Mwanamke mmoja katika bonde la Soreku, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 100,000. Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Delila hakuwa anamfuata Samson kwa sababu anampenda, handsome. No, alikuwa amemfuata Samson kama mjumbe anayeweza kushughulikia siri, kujua kwanza siri ya nguvu za Samson, lakini pia namna ya kushughulikia nguvu za Samson ili aweze kukamatwa Samson na kuteswa na hatimaye kutobolewa macho na kumfanya kuwa mtumwa wa kusaga ngano kwenye shinikizo lao wa Filisti. Ilikuwa ni mkakati wa ulimwengu wa roho wa giza. Ndivyo ilivyo hata sasa. Unajua, wakati mwingine watu wanakimbilia kuomba utajiri, kuomba mafanikio, kuomba mbaraka. Mimi nataka niseme hivi, haiwezekani ukaomba mbaraka halafu mbaraka ukadumu, halafu mali ikadumu zaidi ya kiwango cha wewe ulivyo na nguvu hapo na macho pia. Sikiliza.
Nataka niweke hivi vizuri. Delila alipokutana na Samson alikuwa na ndugu zake, lakini sikiliza nikwambie, Delila hakuwa anampenda Samson. Lakini sikiliza, yeye alikuwa ni mjumbe anayefuatilia kujua nguvu zake ni nini ambazo zinamfanya awe salama kwenye maisha yake, zinazomfanya awe mshinda na washinda wa Filisti ambao wana nguvu na ni wengi. Sasa anakuja kuomba au anakuja kutafuta mlango wa namna ya kupenya aingie awe karibu na Samson. Akakubali kirahisi kuwa mke wake, lakini hakuwa mke. Maana sikiliza nikwambie, haikuwezekana mwanamke yeyote anaweza kufanya vile alifanya. Akamwambia, niambie asiri ya nguvu zako. Za nini? Hebu tujiulize, za nini? Alijua haiwezekani kukamata maisha ya mtu ukamfunga akawa maskini, ukamfunga na magonjwa, ukamfunga na kifungo cha kushindwa kusoma vizuri, ukamfunga kifungo cha ulevi akawa mlevi wa kutupwa. Nataka niseme hivi, bila kutumika mbinu za kumaliza kwanza nguvu, huwezi kumtawala mtu. Kwa hiyo Delila hakuwa anafuata mapenzi ya mume na mke. Yeye alikuwa na agenda yake. Hata kama Samson ameleta zawadi kutoka huko anakotoka, mavazi na vitu vizuri, yeye sawa, umeleta vizuri, lakini namna gani nazipata nguvu zako? Maana alijua mtesi wetu amewatesa Wafilisti, wanakimbia mtu mmoja, wengine wanaingia kwenye mashinikizo, wanaumia kwa ajili ya mtu mmoja. Wakasema tutakubaliana kwamba tutakwenda kuhakikisha tunafuatilia na kujua siri ya nguvu za huyu mtu. Za nini? Bila kumshinda mtu kwa nguvu, usitegemee kumtawala. Haleluya! Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Sikiliza, hebu ngoja tuende mbele kidogo. Mstari wa 15, Biblia inasemaje? Inasema hivi. Mwanamke akamwambia, hapa alikuwa amedanganyana sana. Samson alikuwa anahangaika kila akitaka awaite ndugu zake Wafilisti waje kumkamata, anakuta Samson ana nguvu na anaendelea na shughuli zake. Mara saba Biblia inaweza kusema alikuwa anabadilisha kila wakati, anamwambia hiki, ukifanya hiki itakuwa hivi, ukifanya hiki itakuwa hivi. Hatimaye Biblia inasemaje? Inasema hivi, mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, mara tatu, wala hukuniambia asiri ya nguvu zako nyingi. Kawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Kila siku alikuwa anamwambia, wewe unanidanganya mimi, unasema unanipenda, wakati ukitaka hutaki kunijulisha siri ya nguvu zako. Na wewe uwe kama wanadamu wa kawaida, ufanyiwe nini? Hutaki kuniambia, leo utaniambia na mimi. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema alivyozidi kumsumbua. Hey, sikiliza nikwambie, Ibilisi anachokifanya anaweza kukunyang'anya mamlaka na nguvu kwa kukusumbua tu. Anakusumbua na kudistabu, anakuhangaisha tu kwa vitu vidogo vidogo, anakufanya. Sikiliza, anaweza kukukeep busy kwenye mambo fulani tu, labda wewe wakati labda kusoma neno la Mungu au wakati wa kufanya ibada, wewe ndio una chakula hujapika, umechelewa kuanza mapishi ya chakula cha jioni, basi unabaki huko hapa huko nawaza kule, sijui sufuria itakuwa limeungua, sijui nini itakuwa imemwagika, unakimbia unakwenda. Anajua kwamba wewe ni mtu hatari na lazima ukamatwe, ushughulikiwe. Lazima akukamata akushughulikie. Maana anajua wewe ni mtu hatari. Atakushikaje bado una nguvu? Anachotafuta ni kupambana na hali fulani ili wewe uwe dhaifu kwenye nguvu, ili aweze kukunyang'anya au kukupiga kwenye pigo analoliwaza juu yako wewe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni Bwana. Kwa sababu hiyo basi, huwa Ibilisi inamgharimu Ibilisi kufanya vitu vyenye gharama kwa ajili ya kutafuta mtu mmoja anataka kumkamata. Najua tuko pamoja mpendwa, mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni Bwana. Sikiliza vizuri. Amedhikika Samson, amehangaishwa. Unajua kuna mambo yanaweza kukuhangaisha tu, hayakupi faida yoyote ya kukufanya uweze kufurahi na maisha yako yabadilike. Kuna mambo yanaweza kuwa yanakusumbua, lakini yanaishia kukupa chakula tu cha kupika ikoni, sufuriani tu basi, lakini usiwe na akiba, usiwe na chochote cha maana kinaweza kusaidia kwa ajili ya kesho yako, ili kesho tena siku 12 ufunge safari kwenda kufuata. Kinyume cha hapo hakuliki, hakuna chakula nyumbani, hakuna kile na kile, hakuna hiki na huki, hakuna kama cha wenzetu wanachofanya hivi, watoto wana tabia hiyo. Sikiliza sasa, kitu gani kinaweza kikakutunza kikakufanya uwe salama na utembee kwa nguvu kama huna ufahamu, hujafundishwa? Si rahisi sana. Sasa unipe masikio yako. Delila alijua huyu mtu lazima kuna siku ataniambia, na hiyo ndiyo sifa ya Ibilisi. Umedanganywa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, bado anakubali kuendelea. Hiyo ni tabia ya Ibilisi, kwa sababu yeye huwa hakati tamaa.
Anafuatilia, ni mvumilivu. Mara tatu zote anadanganywa, bado anaendelea kuuliza. Mwisho anasema wewe unajifanya unanipenda mimi, mara tatu yote unanidanganya, unanipenda wapi? Wala hutaki kuniambia asili ya nguvu zako, na wewe uwe mwanadamu wa kawaida, hutaki. Sikiliza, ndipo Biblia inasema kwamba roho ya Samson kwa maneno yale ilidhikika, ikawa tayari kufa. Lakini atakufaje akiwa na nguvu? Lazima ifanyike mbinu ili anyang'anywe nguvu kwanza. Ndipo akamwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njoo huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao. Sikiliza nikwambie kitu hiki. Unaona hapa Samsoni amedhikika, amepata shida kwa maneno tu. Hebu sikiliza nikwambie. Mbona hata wewe huwa unanyong'onyea tu maneno? Unasikia wamesema huyu na hivi, na wewe unajihesabia kwamba ni mtakatifu, hamna chochote, hamna hili. Unashangaa kuna vitu vya ajabu vinapita. Kwa nini? Kwa sababu adui anachotafuta sio kile ulicho nacho katika mkono wako. Anajua siri ya namna ya nguvu za mtu huyu, namna ya kuziondoa. Hicho ndicho anachohangaika nacho, kwa sababu hauwezi kuishi kwa viwango vya zaidi ya vile viwango vya nguvu zako ndani mwako. Iko nguvu, sio ile ya ugali ya kula na kunywa, no, iko nguvu. Kwa hiyo Ibilisi akikufuatilia usifikiri na kufuata wewe. Anachofuatilia kitu cha kwanza, anaangalia silaha yako kubwa ni nguvu. Atakupima kwenye nguvu. Mungu atusaidie. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Sikiliza vizuri. Delila hakuwa amefuata mume. Delila alifuata kuchukua nguvu. Sikiliza nikwambie, mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Inawezekana kuna vitu umeambatana navyo, unadhani ni vitu vyenye faida kwako, lakini kumbe vile vitu vina siri ya kutaka kukuchukulia nguvu zako za sirini ambazo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anajua, anafahamu kuna siri. Sasa nazungumza Yesu Kristo kwa sababu sisi ni Wakristo. Iko nguvu iliyoko ndani ya mwanadamu ambayo inaweza kuteka ufalme. Biblia inaposema kuteka ufalme maana yake nini? Biblia inazungumza nguvu inayoweza kuturithisha urithi wetu ambao Mungu aliuandaa tangu asili alipotuchagua. Sikiliza, alipogundua kwamba amemwambia kila kitu, Biblia inasema akawaambia njooni mara hii tu, na yeye ameniambia kila kitu kilichokuwa moyoni mwake. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, naomba nipe masikio yako. Biblia inataja mwanadamu kuwa ni kiumbe pekee anayeweza kubadilika na kuwa kitu chochote kutokana na nguvu zilizoko ndani mwake. Anaweza kuwa kitu chochote kwa sababu ya nguvu na uwezo alioumbwa nao toka kwa Mungu wake tangu siku ile anaumbwa. Na hii ndiyo nguvu inayomtofautisha mwanadamu na viumbe wengine. Ni nguvu ambayo viumbe wengine hawana. Kitabu cha Mhubiri sura ya 6 mstari wa 10 anasema, na awe chochote aliitwa hapo zamani, naye ni mwanadamu. Sikiliza, anasema hivi Mhubiri sura ya 6, mistari michache tunataka nisome hapa, zitatusaidia kwa sababu sisi tunahitaji kujifunza na kujua vitu vizuri. Mhubiri sura hii ya 6 anasema hivi, na mstari ule wa 10 anasema hivi, na awe kitu chochote aliitwa jina lake zamani za kale, naye amejulikana kuwa ndiye mwanadamu, wala hawezi kabisa kushindana na yeye aliye na uwezo kuliko yeye mwenyewe. Kumbe ukiwa na uwezo mdogo, nguvu kidogo, huwezi kupigana na mtu mwenye nguvu kubwa. Lakini anasema kiumbe huyu mwanadamu anaweza kuwa chochote. Mungu aliikamilisha kazi yake ya uumbaji. Ngoja niiseme hii kitu vizuri. Aliikamilisha kazi yake ya uumbaji, akakaimisha na mamlaka yake ya kutawala sehemu moja ya uumbaji wake, yani dunia, kwa mtu. Kwa hiyo mtu ana nguvu ya kumiliki na kutawala. Mungu alikaimisha ile mamlaka ya uumbaji kwa mwanadamu hapa duniani. Yeye akabaki kwenye kiti chake cha enzi kule mbinguni, miguu yake imewekwa hapa duniani, lakini aliyekaimishwa yale mamlaka na kutawala ni mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26 mpaka 28 ni kitabu na kifahamu vizuri.
Lakini napenda nikisome kwa sababu maalum. Leo tunaanza ujumbe huu. Unaweza leo usielewe sana, lakini endelea kufuatilia somo hili, utajifunza vitu vingi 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 vizuri na vikubwa. Anasema hivi mstari ule wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akawaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Sikiliza. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, katawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Ah, glory to God. Sikia, haya ni maneno ambayo yanaonyesha kabisa kwamba ndani ya mwanadamu aliumbwa akiwa na sura ya Mungu. Kwa hiyo tunaona hapa Biblia inasema, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawala, sio mbinguni, hapa ulimwenguni. Anatawalaje? Na vitu viumbe vilivyoko baharini anamiliki vipi? Sikiliza, Mungu ametuumba sisi kuhifadhi maisha ya viumbe wengine, lakini pia sisi tuwe msaada kwa viumbe wengine wanaopita mahali pagumu. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Nisikilize sasa, nataka nimalize kwa kusema maneno machache mazuri. Biblia inaposema Mungu alisema afanye mtu kwa mfano wake, kwa sura yake, maana yake nini? Anachukua hali halisi ya uungu katika sura ile ya utu wa ndani, ambayo sura hiyo huwa ina nguvu isiyokuwa nguvu ya kawaida, na kufanya mambo makubwa kupitia vitu visivyoonekana, kutengeneza vitu vinavyoonekana. Sikiliza, Biblia inasema kwamba Mungu akawaumba kwa mfano wake, akawaumba, alafu akapuliza pumzi ya uhai ndani yao, wakainuka, wakatawala. Wanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Biblia inapozungumza tumfanye mtu kwa sura yetu, maana yake nini? Hali halisi ya uungu iko ndani. Kwa maana yake kuna nguvu ya ziada ambayo nguvu hiyo haipatikani kwa njia ya kibinadamu na haipatikani kwa viumbe wengine, bali iko ndani ya mtu. Sasa mashambulizi makubwa ambayo unaweza kuyapata ni kwa sababu Ibilisi anajua ndani yako umebeba kitu kikubwa. Anachoshambulia na kuua ile ndoto ni kushambulia kwanza silaha aliyonayo, ni kushambulia kwanza nguvu, tumfanye kuwa dhaifu, halafu tutawale. Ibilisi alianza kufikiri hicho tangu zamani, kwamba nafanyaje sasa, huyu mtu ameumbwa kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu ameumbwa, nafanyaje kumuondoa kwenye hiyo position, nimuondoe kwenye hiyo nafasi, nafanyaje? Akatafuta kila namna ya kweli, lakini alichokuwa anatafuta si kumnufaisha Hawa ale lile tunda asikie utamu. No, alikuwa nakula, lakini ndani ya moyo Mungu alikaimisha mamlaka ya kumiliki na kutawala kwa mwanadamu. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Mtu anayeishi hapa duniani katika mwili, utakapokuwa unakutana naye au unaishi naye, ukaona maisha yake ni magumu, maisha yake ni duni, maisha yake ni dhiki, ni tabu, hata ukambatiza ukamuita maskini, wewe unaweza kufikiri umaskini ni jina la huyo mtu. Unaweza ukawa maskini ni bahati mbaya inayotokana na maisha ya watu fulani, ukadhani umaskini ni matokeo tu ya uvivu, mtu amekuwa mvivu tu. No, usifikirie hicho hata siku moja. Ni kweli hizi sababu ambazo nazitaja zinaweza zikachangia, lakini nataka niseme hivi, ukiona mtu ameshindwa kwenye eneo fulani la maisha, nataka niseme hivi, adui amekuwa na mbuluza kwenye hilo eneo, katambua kuwa tatizo kubwa linalompelekea kupita kwenye maisha kama haya na ugumu wa namna hiyo ni kile kilichoko ndani mwake, ni ile kupungukiwa na ile nguvu ambayo ilipaswa kuwa nayo. Zaburi 82 mstari ule wa 6 na wa 7 sema, nyinyi ni miungu na wana wa aliye juu. Nyinyi ni miungu na wana wa aliye juu pia. Sasa tunaposema ni miungu, maana yake nini kama sio miungu wenye nguvu na mamlaka ya kutawala na kumilikisha? Sikiliza, tuna nafasi kubwa ya urithi wa Mungu wa kutawala, lakini tunatawalaje? Tunamilikije? Lazima ujue kuna nguvu ya ziada inayoweza ikaishi ndani ya mtu ikamsababishia upenyo na kufanikiwa, hata kama maadui zake hawataki, hata kama mashetani wote wa dunia nzima hawataki. Lakini nataka niseme hivi, iko nguvu ambayo yenyewe ndiyo nguvu ya kila kitu ambacho mwanadamu anakitaka. Ukikosa hiyo, au shetani akakufanyia timing halafu akaharibu connection kati yako na Mungu, kitu cha kwanza Mungu anachofanya huwa anaondoa ile nguvu. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, nisikilize vizuri.
Maisha yako hayawezi kuzidi kiwango cha nguvu iliyoko ndani mwako, na huwezi kuenda masafa marefu ya kufanikiwa kama nguvu zako ni kidogo. Biblia inasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni kidogo. Nitakusomea baadaye. Lakini tunaanza kuona Yohana naye katika waraka wake, katika Injili yake sura ya 10 mstari wa 34 mpaka 38 anazungumza juu ya kuteka kwa nguvu. Kwa nini kuteka? Ni kwa sababu vitu vingi vimekaa kwenye mikono ya Ibilisi muda mrefu na miaka mingi. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Mwanadamu ana asili ya kuishi na matendo makuu ya Mungu yakidhihirika kwenye maisha yake. Maisha ya mwanadamu yamefungwa na ushuhuda wa kile anachokiishi na jinsi kinavyogusa maisha ya watu wengine. Sasa sikiliza nikwambie, ni watu wachache wanaoishi hapa duniani ambao wanajua kwamba Mungu aliwaumba waishi kwanza nafsi zao, namba ya pili familia, namba tatu ni jamii inayokuzunguka. Hawa wote makundi mawili au matatu yote yanataka maisha yako yawaguse maisha yao wao, ili wawe na ushuhuda kwa ajili yako, kwa sababu wewe umeshajielewa, umeshajitambua. Wale ambao wana nguvu ni wale wanaojitambua na wanaopata ufunguo wa maarifa kupitia mafundisho haya tunayofundisha. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, nisikilize vizuri, nipe masikio yako nikusaidie hapa. Hauwezi kumiliki na kutawala eneo ambalo kiwango chako cha nguvu hakijaruhusu wewe kupanua wigo kufikia maisha fulani ambayo unayatamani eti kwa sababu nafsi yako inataka. Hapana, lazima kuwe na nguvu inayoweza kukusukuma na kukupeleka pale. Lazima kuwe na nguvu inayoweza kukusaidia hatua zako kukanyaga mahali sahihi, mahali ambapo utakapokuwa umemaliza safari kugeuka, utaanza kuona faida, lakini utaanza kuona namna ambavyo umezungukwa na wanadamu aina mbalimbali. Sikiliza, sehemu ya uungu wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi unaishi hapa duniani kupitia mwanadamu. Sehemu ya uungu wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, sehemu nyingine inaishi hapa duniani, lakini Mungu ni huyo huyo na anafanya hivyo kupitia mwanadamu, sio kiumbe kingine. Sasa unajua nataka niseme nini? Kuna watu wanasema sasa mchungaji nataka kufundisha kitu gani? Nataka nikufundishe hivi. Huwezi kuishi maisha ukapanua wigo zaidi ya uwezo wako wa nguvu iliyoko ndani yako. Sikiliza, masafa ya maisha yetu na upana wa hodhi yetu unaishia pale nguvu zetu zinaishia. Lakini hakuna nguvu ambayo haina tabia ya kuendelea kupungua na kujaa ikiwa iko ndani ya mtu, na huyu mtu haishi maisha ambayo Mungu anayataka. Sikiliza nikwambie, ulimwengu wa roho unajua vizuri, ulimwengu wa roho unafahamu vizuri kwamba huyu mtu anayeshindana na sisi, unajua nimetoka kuzungumza juu ya kivuko. Nataka nizungumze siri hapa, ni mwanzo tu leo, siri ya nguvu za mwanadamu. Kupitia mwanadamu, sehemu ya uungu na mamlaka yake inaishi hapa duniani. Uungu wa mbingu wa Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi unaishi ndani ya mwanadamu. Ndio maana sasa shetani anataka kushambulia mwanadamu, huwa haanzi kushambulia mwili, anaanza kushambulia nguvu. Na unajua kuna nguvu ya nafsi ya hiyo akili. Nguvu ya akili ikipigwa, nguvu zote zinayeyuka, zinaondoka. Katika jina la Yesu Kristo. Mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita, nisikilize vizuri. Ibilisi anapomshambulia mwanadamu anayeonekana kwa sura hii ya nyama ya kawaida, mwanadamu aliyoko pembeni anaweza kufikiri anashambulia ile sura ile inayoonekana. Hapana. Ibilisi mara nyingi huwa analenga ile sura ya ndani ambayo inawakilisha uungu hapa duniani ili kuipiga. Sasa sikiliza, anapotaka kuharibu maisha ya mtu huwa anaharibu kwanza ile mamlaka ya ndani ya uungu ulioko ndani mwake, alafu kisha haribu ile hali ya ndani na mbegu iliyopandwa kule ndani ya yule mtu. Nataka niseme hivi, kumharibu huku nje ni kitu rahisi sana, kwa sababu nguvu yetu tuliumbwa nayo iko ndani yetu, na hii ndiyo ambayo inapaswa kuilinda katika maisha yetu yote. Kinyume cha hapo, ikipigwa maana yake tumepigwa. Sasa sikiliza, na ibilisi akitaka kujiunganisha na mtu ili huyu mtu awe miliki yake, huwa anaanza kwanza kuondoa ile hali ya uungu iliyoko ndani ya huyu mtu. Akishaiondoa, nacho kitu Cha kufanya cha kwanza, anamtupa gerezani. Linaweza likawa gereza la magonjwa, linaweza likawa gereza la umaskini, linaweza likawa gereza la kufukuzwa kazi, linaweza likawa gereza la kuchukiwa na kukataliwa, vitu kama hivyo. Sikia nikwambie, hivyo vitu vyote vinachangia kupruni nguvu iliyoko ndani yako ili kukufanya ufikirie hivyo sana kuliko kufikiri mahali gani unaweza kupata nguvu ya kukufanya uwe salama. Hiyo ndio shida ya kanisa la leo. Na mimi nataka nikwambie hivi. Ni Mungu amenipa ujumbe huu, amenipa somo hili. Nitakufundisha uweze kuelewa, okay, ndani yangu kuna nguvu kumbe ambayo Mungu aliumba ndani yangu. Sio nguvu ya ugali ya kawaida. No, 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 no. Na hii haina maana iko kwa wewe tu ambaye umeokoka, umempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako eti peke yako. No, vinginevyo basi walio nje ya ufalme wa Yesu Kristo wasingekuwa na kitu. Lakini sikiliza nikwambie, Mungu halengi nguvu ile ya ugali. Mungu anataka tujifunze ile asili ya uumbaji ambayo imekaimisha mamlaka hapa duniani, kwa sababu hapa duniani kuna uungu unaoishi. Hakuna uungu unaoishi nje ya mwanadamu. Sasa unaweza kuona kule nje kukoje, unaweza kuona, lakini nataka niseme mashambulizi makubwa na mabaya ambayo Ibilisi anafanya ni yale ya ndani, utu wa ndani, ile nguvu ya ndani. Nitakufundisha siri ya nguvu ya mwanadamu. Ngoja nikufundishe. Biblia inasema, kwa nini nasema kwamba sehemu fulani ya uungu, sehemu ya uungu wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi unaishi hapa duniani, amekaimisha mamlaka na nguvu ili mwanadamu aweze kufurahia uumbaji wa Mungu, aishi maisha ya furaha na amani. Mungu alichofanya, aliweka uungu kule ndani yetu ili uungu uishi hapa duniani na vitu vilivyoko hapa duniani, ili tuwe washirika wa tabia ya uungu, na ule uungu uweze kutusaidia kumiliki na kutawala ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Akitaka kuharibu Ibilisi anaharibu kwanza ule utu wa ndani. So, anaweza akakuzunguka akaweka ugumu wa kitu fulani. Sasa unajua kwa nini wahenga walifikia wakaanza kuabudu miungu, watu wao wanawalaumu? Sikiliza nikwambie, Ibilisi ana akili. Ibilisi ana akili sana. Anajua huyu mtu ndani yake ana nguvu kiasi fulani. Tukimvamia hivi hivi akiwa na nguvu zake hivi, huyu mtu ni hatari kwetu. Lakini pia tunaweza badala ya kumnyang'anya akatunyang'anya, badala ya kumpiga akatupiga. Sasa baada ya Ibilisi kujua kwamba mwanadamu ni kiumbe hatari kilichoko ndani mwake, kile tu alicho hapa ni kupambana na mwanadamu. Sasa sikiliza, kwenye kupambana na mwanadamu, mwanadamu anaposhindwa kwenye vita fulani, kanuni inasema huyu mtu atakuwa mtumwa wa yule aliyemshinda. Sasa sikiliza, kazi hii Ibilisi anaifanya kwa kutumia nguvu zake zote kibinadamu na kiroho. Kuna neno la Ushuhuda sura ya 115 kitabu cha Zaburi mstari ule wa 16. Nasema kipande cha uungu kinaishi hapa duniani. Sehemu ya uungu fulani inaishi hapa duniani. Zaburi 115. Zaburi 115 mstari wa 16. Anasema hivi, maneno mazuri sana haya. Anasema, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Anasema sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya. Ukiwa hai, ukiwa hai na mimi nikiwa hai. Anasema Mungu ametupa ulimwengu au dunia, ametupa nchi na vitu vyote vilivyoko kwenye nchi. Ndio maana ukisoma hii sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 26 mpaka 28, mwisho neno la mwisho anasema mkatawale, mkatawale. Lakini hapa anasema mbingu ni mbingu za Bwana Mungu wetu, lakini nchi amewapa wanadamu, amenipa mimi na wewe. Sikiliza, kwa nini? Na alipokuwa pia anatuandaa, alitengeneza tabia ya uungu ikae ndani mwetu ili sisi tuwe furaha ya Mungu, lakini pia na sisi tumfurahie Mungu wetu, kwa sababu tutakuwa tumepata kila tunachokihitaji kwenye maisha yetu. Sasa sikiliza, hapo ndipo pana shida hapo. Shetani anajua kitu kimoja tu. Hakuna mtu anayeweza kumiliki na kutawala ikiwa hana nguvu.
zinazoweza kumwezesha kumiliki na kutawala. Lakini pia Ibilisi anajua hakuna mtu anaweza kumiliki na kutawala zaidi ya kiwango cha nguvu zilizo ndani yake. Kwa hiyo vita yake kubwa Ibilisi kati yake na mwanadamu, vita yake kubwa iko kwenye eneo la nguvu. Eneo la nguvu. Mwanzo sura 26 inazungumza habari ya maisha ya Isaac au Isaka na Abimeleki. Inasema hivi: Abimeleki na ndugu zake walipoona Isaka anafanikiwa, anabarikiwa, walikuwa wakimnyang'anya baadhi ya vitu, lakini hawakuweza. Sikiliza mstari ule wa 12 anasema hivi: Isaka kapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki. Sikiliza vizuri. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamhusudu. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Umeelewa? Wafilisti wameona wivu kwa sababu Isaka analima anapata, wao wakilima hawapati. Walikuwa na nguvu za mwilini, lakini katika mwili hawapati. Sikiliza, akawa anapanda mbegu, inabarikiwa, inafanikiwa, akawa na nguvu, akawa mkuu sana. Anasema akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watu wengi, hao Wafilisti wakamhusudu. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Sikiliza nikwambie mpendo, hapa tunazungumza Abimeleki aliona nguvu ipi? Maana Biblia inasema Isaka akapanda mbegu akapata kipimo 100. Na Abimeleki alipopima namna gani vinakuwaje? Wakifukia visima hivi, akifukua yanapata maji. Wakimfukuza kihama, maji yanahama. Akajua huyu Ibrahimu si kwamba ana nguvu sasa za mwili tu, ana nguvu ya ziada. Kwa nini? Kwa sababu pale pale walipokuwa wanachimba wenzake maji wanakosa, yeye akichimba anapata. Anayapata wapi? Yalikuwa yanatokana na ile mamlaka na ile nguvu iliyoko ndani mwake. Sasa sikiliza nikwambie, Ibilisi akitaka kukuharibu ni lazima aanza kukuchokonoa, anaanza kukuharibia ile nguvu ya kule ndani, anaanza kuiharibu. Akishafanikiwa kupiga nje inakuwa rahisi sana. Nataka nikwambie hivi, sasa atatumia kila njia kumkonvinsi mtu au kutumia nguvu ili aweze kufungua mlango huyu yeye Ibilisi apate kuingia, alafu akishaingia na afanya pruning ya nguvu za Mungu ndani yako. Lakini pia anaweza wengine asiwaingie, akawa nje tu. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Nataka kumaliza hapa, nazo dakika chache tu. Kama kuna kitu napaswa kukitunza sana, kitu ambacho kinaweza kukufanikisha, tunamuona hapa Isaka. Nchi ni ile ile, mvua ni ile ile, yeye anachimba visima vinatoa maji, wakimfukuza anaondoka, anaondoka na maji naye anaondoka. Maji hayakuwa kwenye ardhi ile, maji yalikuwa ndani ya utu halisi wa uungu iliyokuwa ndani ya Isaka. Na ndivyo ilivyo kwetu. Sasa akitaka kupigana na wewe adui, lazima atalenga kupigana na hiyo hali ya ndani, kukuvuruga. Ndio maana watu wengi walioshindwa katika mambo mengi, ukifuatilia, hawana nguvu za rohoni wala hawana mpango wa nguvu za rohoni. Sikiliza, walipomfukuza alikwenda akastawi zaidi. Na Mungu akusaidie mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana.
Uendelee kusikiliza ujumbe huu mzuri, lakini nataka niseme iko nguvu ndani mwako. Na kama hiyo nguvu imekuwa haifanyi kazi, yuko adui aliyeidhoofisha. Na Mungu amenituma niseme na wewe kuyaleta majira mapya ambayo yatahuisha utu wako wa ndani na kuirudisha ile level ya zile nguvu zako zilizokuwa ndani yako, ili kukutengenezea tena nafasi nyingine, ili uweze kupata upenyo wa kufanya vitu muhimu vitakavyokusaidia kwenye maisha yako. Lakini pia utakuwa unajua nini kitalinda vitu vyangu, nini kitasababisha, nini chemichemi inaweza kusaidia kusababisha vitu vije kwangu, nini nguvu inaweza kulinda vitu hivi adui asinyang'anye kwenye mikono yangu. Sikiliza vizuri, ujumbe huu utakusaidia. Yamkini naongea na mtu ambaye hajaokoka, hajampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Itakusaidia nini lugha hii nzuri na somo hili zuri ikiwa wewe bado huna nafasi mbele za Mungu? Maana anasema atakayenikana mbele za wanadamu na mimi nitamkana mbele ya Baba yangu. Mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana, nisikilize vizuri. Vita yoyote ile unayoona unapitia, mpendo mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana, kinachotafutwa pale ni kukuvuruga ufahamu wako, usiweze kujua nafasi yako na ukuu ulio nao na nguvu ambazo Mungu amekupa mpaka sasa. Anahakikisha anavuruga, anahakikisha anapoteza kile ambacho tungekaa pamoja na kukifanya na kukipalilia na kujifunza na kujazwa nguvu zinaweza kuwa nguvu endelevu za kutusaidia kwenye maisha yetu, ili ile haki ya kumiliki na kutawala iweze kuja kwenye maisha yetu na tuweze kuitumia, kwa sababu ni haki yetu. Iko nguvu ndani yako ambayo jicho la Ibilisi linaiangalia, lakini jicho la Mungu pia linaiangalia, kwa sababu hiyo nguvu ndiyo inayosababisha sisi kuwa wana wa Mungu na wana waliye juu, lakini pia ndiyo inayosababisha mwanadamu aweze kumiliki vikae, aweze kutawala vidumu. Nakufundisha siri ya mambo mengi sana. Ibilisi alifanyaje huko nyuma kabla watu hawajamjua Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao? Je, madhara yake yakoje sasa juu ya nguvu za kusimama mbele za Mungu na kumuita Mungu Baba? Sikia, kuna siri kubwa sana. Naomba ufuatilie. Hapa leo ilikuwa ni mwanzo tu, lakini nilitaka uone kwamba kuna vita na kuna hali halisi ambayo Ibilisi anaiona kuliko sisi tunavyoona, ingawa iko ndani yetu sisi. Kama uko tayari kumpokea Yesu, nataka tuombe pamoja. Hebu mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Wakati nakwenda kumalizia ujumbe kwa leo tu, ni mwanzo nimeanza. Utajua siri ya nguvu za mwanadamu, utaijua tu na uhakika 100%. Umepigwa, umenyanyasika, umedhoofika, umelia, umehuzunika na upate majibu. Ni kwa sababu huna nguvu ndani yako, nguvu ya kukufanya ukae kwenye mamlaka ya juu ya kuweza kumiliki na kutawala. Wanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana. Sikiliza, yamkini sasa umetafakari na kwamba nataka kujiunganisha kwenye hiyo njia. Njoo mpokee Yesu wa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kama uko tayari, nataka niombe na wewe jioni ya leo. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako, unisamehe, unitakase kwa damu ya mwana kondoo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunifanya kuwa mtoto wako. Endelea kusikiliza siri ya nguvu za mwanadamu. Napomaliza kipindi hiki, ni mwanzo wa kipindi kingine kijacho, siku ya Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 usiku wa Radio Upendo, na siku ya Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 usiku wapo radio. Mungu akutunze, akupe amani tele. Napenda nikuache na neno hili kwamba iko nguvu ndani yako ambayo uliumbwa nayo, na hiyo nguvu Mungu alikuumbia maalum ili ikusaidie kuwa mtu wa aina fulani, uishi maisha fulani, ufanikiwe na ufanye vitu mbalimbali ambavyo Mungu amevikusudia. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu hiyo nguvu imeenda wapi, na ipataje nguvu, na irudishaje irudi tena, kwa sababu tuliumbwa na hali hiyo. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana. Mungu hawezi kupitisha kwa nguvu vitu ambavyo ni haki ya mtu ikiwa anajua kwamba yuko mwenye nguvu ambaye hata nikivifikisha kwenye mikono yake anaweza kumnyang'anya. Huwa njia ya kwanza anatengeneza mazingira ya mtu anayetaka kumbariki na kumuinua kuwa na nguvu kwenye maisha yake. Halafu ndipo sikiliza, Samson alipopoteza nguvu, ndipo Wafilisti walipata nafasi ya kumng'oa macho.
Lakini sikiliza, kupiga kisasi cha mwisho ili kuangamiza Ibilisi, alihitaji tena nguvu zirudi. Ziliporudi vinywele vimeota, akaangusha ngome ya Wafilisti, akafa pamoja na Wafilisti. Lakini amekufa kabla ya wakati ikiwezekana. Mimi sikufundishi haya, na kufundisha upate kujua kwamba iko siri ya nguvu za Mungu ndani ya mwanadamu ambayo ndiyo inayomfanya ashinde, ndiyo inayomfanya amiliki na kutawala. Na hiyo ikiibiwa, utawala wake na umiliki wake unapotea, na yeye anakuwa mtumwa badala ya kuwa mfalme. Mungu akutunze na Mungu akubariki. Naomba tuishie hapa. Utajua sababu gani inafanya nguvu ipotee. Ilipotea lini hiyo nguvu ya mwanadamu? Ndio maana anaishi hivi. Lini alipoteza na afanyeje ili irudi? Mungu akutunze na kubariki sana. Napenda nimalize kwa kusema Mungu akubariki. Endelea kuwasikiliza watangazaji wetu wazuri, watakusaidia kufika Kiluvya kwa Komba. Nichukue nafasi kukukaribisha. Karibu sana, tujifunze pamoja. Mungu akutunze na kupe amani tele. Andika namba yangu ya simu kwa mawasiliano 0714695424. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napoagana na mtumishi wako msikilizaji, mwanafunzi wangu wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, namwacha na baraka hizi, abarikiwe ingiapo na atokapo. Pokea mbaraka wako na ulinzi wa Mungu uwe juu yako. Kupe ufahamu uliofunguliwa ili uweze kujua na maandiko na ujifunze kile ambacho Mungu amekusudia juu ya maisha yako ili upate kushinda na ukapate kushinda kwa jina la Yesu. Amen.
Msikilizaji, ulikuwa unamsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Anakukaribisha kushiriki ibada Jumatano kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 jioni. Ni ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Ijumaa kuanzia saa 10:30 mpaka 12 jioni ni ibada ya maombi. Bila kusahau Jumapili ibada inaanza saa 3 asubuhi na kuhitimika saa 7 mchana. Jinsi ya kufika Kiluvya kwa Komba: kwa mkazi wa Dar es Salaam, nenda hadi kituo cha mabasi Mbezi Mwisho, panda gari linaloelekea Kibaha au Mlandizi, shuka kituo cha Kiluvya kwa Komba. Kanisa lipo upande wa kushoto kama unatokea mjini. Kwa unayetokea Kibaha, Mlandizi au Kongowe, shuka Kiluvya kwa Komba, kanisa litakuwa upande wako wa kulia. Bila kusahau, mtumishi wa Mungu anakukaribisha kwenye darasa la kukulia wokovu Jumamosi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6 mchana katika kanisa la Baptisti lililopo Sinza Mori, nyuma ya kituo cha mafuta cha Big Bon, Sinza Mori. Asante sana, tukutane wakati mwingine.